Yaani katika jina la Yesu tena.
Turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Nadhani tumeshaanza kubarikiwa kutokana na neno la Mungu
Ndibaza twamaze guhezagirwa kuva ku ijambo ry'Imana ryatangiye,
ambayo tumelipokea kutoka kwa mama mtumishi wa Mungu.
ku ijambo ry'Imana ryavuye ku mukozi w'Imana avuye ngaha.
Kwa hiyo Mungu ambariki,
Rero Imana imwongere umugisha.
na sisi kanisa pamoja na watumishi, Mungu aendelee kutubariki.
Na twebwe abakozi hamwe n'ishengero, Imana iduhezagire.
Hiki ndicho chakula ambaye Mungu ametutengea kwa siku hii ya leo.
Izi nizo mfungurwa Imana yatugereye kuri uno munsi.
Neno hili ni neno tamu sana,
Ijambo iri ni ijambo risosa rwose, ni ijambo rituremesha.
neno linatufariji wakati tunapokutana na matatizo yoyote.
Iyo duhuye n'ibibazo ivyo arivyo byose,
Tunamkumbuka Yesu, ndiyo Mwokozi wetu
turavyibuka Yesu umukiza wacu,
na ndiyo mwenye nguvu
kandi ni wenyine inkomezi,
na uwezo wa kukuokoa wewe
kandi nyene n'ubushobozi yagukijije, yakurokoye wewe mu bibazo byose ufise.
katika shida zako ulizonazo. Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe cyane.
Tumeishabarikiwa tena na watumishi wa Mungu,
Twamaze guhezagirwa kandi n'abakozi b'Imana, abaririmbyi,
waimbaji, nyimbo zote walizoziimba,
indirimbo zose baririmbye, kandi twahezagiwe twese.
na tumebarikiwa sisi sote. Zote zinahusiana na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo,
Zose indirimbo zerekana ukuza kwa Yesu Kristo,
kwa sababu Yesu yuko karibu sana
kubera Yesu ari hafi cyane,
na dalili tunaziona.
kandi n'ibimenyetso dushishikara tubibona.
Ya Bwana asifiwe.
Yesu ashimwe.
Dalili hizi wanazozielewa ni watu wachache,
Rero ibi bimenyetso abantu babimenya ni abantu bakenye cyane,
ni wale ambao waliokolewa.
ni barya abantu bakijijwe, bakijijwe mwebwe ishengero ry'Imana.
Nyinyi kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu mnaona jinsi dunia inavyokwenda
Imana ishimwe cyane, kubera murabona ukuntu iyi si y'iki gihe iriko iragenda,
na kila mmoja anajitahidi sana
kandi kila umwe wese aragerageza cyane kwama yiteguye
kujitayarisha ili Yesu anapokuja
kugira Yesu niyashika
tuwe wa kwanza kwa kumlaki Mwokozi wetu Yesu Kristo.
tube aba mbere kumusanganira mu bicu umukiza wacu Yesu Kristo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Fungueni Biblia zenu sasa, tuendelee na neno lingine.
Rero reka ndabasabe mwugurure Bibiliya zanyu tubandanye n'ijambo rindi.
Taomba mwalimu wetu Charles au na mchungaji mtatusaidia kwa lugha ya Kiswahili.
Reka ndabasabe Charles na Pasiteri baraza baradufasha gusoma mu rurimi rw'Igiswahili
Watatusomea kwa lugha ya Kiswahili kitabu cha Wafilipi,
igitabo c'Abafilipi.
barua iliyoandikwa na Paulo kwa kanisa la Wafilipi,
Ni kete ryanditswe na Pawulo yandikira ishengero ry'Abafilipi,
sura ya 4
igice ca kane,
mstari wa 4
igice ca kane umurongo wa 4
na mstari wa 5.
kandi n'umurongo wa 5.
Ndipo tunataka kusimamia kwa neno hilo.
Niho tugiye guhagarara ku ijambo iri.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Alafu kanisa la Mungu,
Rero shengero ry'Imana,
wakati huu ni wakati mzuri sana wa kupokea wewe kile kilichokutoa nyumbani na kufika hapa.
uyu ni umwanya mwiza rwose kwakira kirya cakuzanye ngaha.
Sisi tumekuja kwa kupokea chakula cha kiroho
Twebwe twaje kwakira imfungurwa z'umutima,
ambaye ni neno la Bwana.
kandi ariryo jambo ry'Imana.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe cyane.
Isingekuwa neno la Mungu, hatungefika kanisani, kwani tungekuja kufanya nini?
Hatobaye ijambo ry'Imana, ntituba twashitse mu ngoro y'Imana. None twoba twaje gukora iki?
Lakini kwa sababu tunaelewa kinachotuleta,
Ariko kubera dutahura kirya catuzanye, twumva umunezero mwinshi cyane
tunasikia furaha kubwa sana tukiwa tumeketi mahali ambapo
iyo twicaye ahantu
tuliandaliwa na Mungu ili tupokee chakula hiki cha kiroho.
twateguriwe n'Uwiteka kugira twakire imfungurwa z'umutima.
Mnafahamu kwamba wakati wa sherehe
Murabizi mu minsi mikuru, iminsi mikuru y'ab'isi,
za kidunia huwa wanaandaa mahali wanapokusanyikia watu
barategura ahantu abantu baza kwegeranira
kwa kutoa huduma za sherehe hizo.
kwakira ibibafasha ku byerekeye izo sherehe zabo.
Na huduma za sherehe hizo,
Rero ibintu bikoreka ngaho hantu habaye
jambo la kwanza linakuwa ni neno la dunia vile vile na shukrani na nini.
rero ikintu ca mbere babanza kuvuga ijambo ry'isi,
Lakini andalizi kamili ni chakula.
Ariko ikintu giteguriwe neza n'indya hamwe n'amasoda.
pamoja na masoda. Kama ingekuwa kama hakuna chakula na masoda huko, hakuna mtu anaweza katoka nyumbani kwenda.
Namba hatoba hari indya n'amasoda n'ibintu nk'ivyo, nta muntu yova muhira ngo agende
Wanaofika kule wangekuwa ni wachache tu. Kama ni maneno matupu,
Namba ari amajambo yonyene,
hapana, hilo linageuka kuwa ni mkutano wa utawala wa kiulimwengu.
ivyo vyohinduka bikaba inama kuri bo gusa, kuri barya abantu barongoye isi.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe cyane.
Nasi sasa hapa ndipo tunakusanyikia.
Natwe ngaha ahantu dukoranira,
Sherehe yetu ni kupokea chakula cha kiroho
uguhurira kumwe kwacu natwe ni ukwakira imfungurwa z'umutima, ariryo jambo ry'Imana.
ambaye ni neno la Mungu. Asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Mungu anatupenda sana.
Imana iradukunda cyane rwose bantu b'Imana.
Wa Kiswahili mtatusomea.
Ab'igiswahili muraza kudusomera.
Mimi nitaanza kusoma kwa lugha ya Kirundi.
Jewe ndashishikara nsoma mu rurimi dusanzwe tumenyereye rw'Ikirundi.
Halafu kwa wale niliowataja mtatusaidia.
Rero bajya namwe navuze muraza kudufasha.
Barua hii iliyoandikwa na Paulo
Ikicete nk'uko muvyumva canditswe n'umukozi w'Imana Paulo yandikiye ishengero ry'Abifilipi.
kwa kanisa la Ufilipi, na barua hili linasema,
Iri baruwa riravuga yuko, ngiye gusoma,
nitasoma kwa Kirundi. Katika neno, kichwa cha neno kwa lugha ya Kirundi wanasema kwamba impanuro,
ijambo ry'umutwe riravuga ati kuwashauri, ushauri.
ushauri. Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Haya, tutasoma katika jina la Yesu kwa lugha ya Kirundi. Mwame munezerewe mu Mwami imisi yose. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutalirudia tena hili neno. Mwame munezerewe mu Mwami imisi yose. Ndabisubiye ubugira kabiri, nsubiye kubivuga, nimunezerwe. Ubugwaneza bwanyu bumenywe n'abantu bose. Umwami wacu Yesu Kristo ari hafi. Yesu adufashe cyane.
Amen.
Hili ni barua
Iri ni kete
ambayo limeandikwa na Mtume Paulo.
ijambo ry'Imana ryanditswe n'umukozi w'Imana Paulo.
Kanisa hili la Ufilipi
Iri shengero ry'Abifilipi
alilolianzisha ni Paulo mwenyewe
uwaritanguje ni Paulo wenyene.
katika safari yake ya kwanza.
Mu rugendo rwiwe rwa mbere
Hilo alienda kafika katika kijiji hicho cha Ufilipi au mji,
yaragiye ashika aho hantu mu gisagara c'i Filipi, aravuga ijambo ry'Imana nk'uko Imana yamutegetse, arongowe na Mpwemu Yera.
akahubiri injili kama Mungu alivyomtuma, akaongozwa na Roho Mtakatifu. Watu wakatoka huko na huko wakusanyikia pamoja
Abantu barava mu mpande z'isi zose baje kwegeranira hamwe,
kutokana na neno la Mungu ambaye analihubiria Paulo,
bivanye n'ijambo ry'Imana umukozi w'Imana Paulo ariko aravuga, kandi nico yari yahamagariwe.
na hicho ndicho alichokiitiwa. Basi alihubiri neno hili, kanisa likapatikana, watu wakawa wengi, akakaa nao kwa muda mfupi
Rero yaravuze ijambo iri, ishengero hamwe riraronkekana, abantu baba benshi, abana nabo igihe gitoyi, ariko babwira ubutumwa bwiza.
akiwa na hubiri injili. Na hapo akaacha akiwa ameacha watumishi
Hanyuma aho nyene ahasize abakozi b'Imana baroguma bahagarikiye iyo shengero.
watakaosimamia kanisa hilo. Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Ningeliomba kwanza yule wa Kiswahili atusomee halafu tuendelee.
Rero nosaba bajya b'igiswahili bashike ngaha badusomere hama tubandanye. Kaze.
Wafilipi
Sura ya 4 mstari wa 4 hadi 5.
ya mstari wa 4.
Ya.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
Amen. Ndio, ni hapo.
Musiji
Hapana, ni hapo hapo mistari miwili.
Mstari miwili.
Naho gusa imirongo ibiri.
Mistari miwili. Rudia tena, mistari miwili tu. 4, 5.
Subiramo.
Okay. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Ndio. Ndio.
Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
Ndio. Karibu. Bwana asifiwe. Asante sana.
Amina.
Basi Bwana wetu asifiwe sana.
Rero Yesu ashimwe cyane.
Haya ndiyo maneno Paulo aliyoandikia barua kanisa hilo la Ufilipi.
Aya niyo majambo ishengero Pawulo yandikiye ishengero ry'i Filipi.
Kama nilivyozungumza, kanisa hili yeye ndiye aliyeanzisha,
Nk'uko nabivuze, iri shengero niwe yaritanguje.
na watu waliongezeka sana,
Rero abantu barashishikaye bagwira cyane.
na kanisa hilo akaacha watumishi
Hama arasiga hari abakozi b'Imana, asiga bagumye iryo shengero, hanyuma babandanya n'igikorwa c'Imana, kuvuga ubutumwa bwiza, ubutumwa bw'Imana, canke kugaburira iryo shengero.
wakabaki na kanisa hilo, wakaendelea na kazi ya Mungu kwa kuihubiri injili ya Mungu au kwa kulisha kanisa hilo. Na wao waliendelea kusimika watumishi wengine
Nabo nyene barashishikaye,
ngazi zote za kanisani.
haboneka abandi bantu mu ishengero, ibiti byose uko bikwiranye.
Baada ya Paulo kutoka hapo,
Rero Pawulo amaze kuva ngaho, yashishikaye avuga ubutumwa, kandi yarafashwe arafungwa, hama ari mu gasho.
aliendelea na injili na hatimaye alishikwa, akafungwa, akawa gerezani. Na kanisa hilo la Ufilipi liliendelea mbele kabisa.
Rero iryo shengero ryo muri Filipi ryarashishikaye ritera imbere,
Watumishi aliowaacha waliendelea kufanya kazi
abakozi yasizeho barabandanije igikorwa c'Imana, hama ishengero ririyongera cane.
na kanisa likaongezeka sana. Na baadaye sasa wakawa na shida.
Hanyuma rero babana ikibazo.
Shida zenyewe zilikuwa ni hizi: mambo ya Mungu yote yalikuwa yamekamilika,
Rero ibibazo babanye navyo ni ibi: amajambo y'Imana yose yari yamaze kuba sawa, ariko ku ruhande rw'umubiri,
lakini kwa hali ya kimwili, kuhusu matumizi ya chakula na kila kitu,
bivanye no gufungura n'ibindi bintu,
ni kama kulikuwa na umasikini kidogo.
hariho ibintu vy'inzara gatoya.
Na tena kulikuwa na uvumi wa watu wapinzani,
Rero hariho n'abantu bapinga ibya Kristo,
mara kwa mara walikuwa wanawapiganisha sana.
umwanya n'umwanya barabagwanisha.
Lakini sasa Paulo wakati alipokuwa gerezani, walikuwa wanakwenda kumuona, walikuwa wanaenda kumuona wakati yupo gerezani, wakamwambia, wakawa wanamwambia shughuli za Mungu jinsi zinavyokwenda kule.
Ariko Pawulo ari mu gasho, baragenda bagiye kumugendera, bagiye kumuraba ari hariya aho afungiwe. Rero baramubwira ibikorwa vy'Imana ukuntu bigenda.
Bwana wetu asifiwe sana. Muone yule mtoto kuna kitu amenania, msilale.
Murabe urya mwana hari ikintu agumeje hejuru.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cane.
Basi wakawa wanamwendea yule Paulo akiwa gerezani,
Rero abantu benshi bashishikara bamubwira Petero,
wakamwambia kabisa kazi inaendelea vizuri, lakini kuna shida ambazo zipo.
baramubwira ati igikorwa c'Imana gitera kija imbere, ati ariko hari ikibazo dufise kanaka, ati abagwanya ijambo ry'Imana n'abantu benshi, ati kandi n'inzara dufise ni nyinshi cane.
Upinzani ni mkubwa, ni mwingi sana, na umaskini sasa ndani ya kanisa ulikuwepo. Ndipo akawaandikia barua, wakati labda walikuwa na huzuni kubwa, akawaandikia barua hii, lakini akiwa na furaha kubwa sana kwa upendo kanisa hilo lilikuwa linampenda Paulo, na walikuwa wanaenda mara kwa mara kumuona gerezani, na wakati wanapokwenda kumuona gerezani walikuwa wanapeleka chakula.
Niho rero yaciye abandikira ikete. Igihe bari bafise umubabaro mwinshi cane, arabandikira ikete ababwira ati, ariko yari bandikiye afise umunezero, furaha, ku rukundo yakunda iryo shengero ry'i Filipi. Nabo bagenda umwanya ku mwanya bagiye kumuraba. Rero bagiye kumuraba mu gasho afungiwe, bagera bamushira imfungurwa.
Kanisa hilo wanataka chakula, wanampelekea kule gerezani, naye akawa na furaha kubwa sana na kuwapenda kwa sababu walimjulia kwa hali ya kimwili wakati yuko gerezani.
Ishengero barateka bakamushira imfungurwa mu gasho, nawe ashishikara abantu umunezero mwinshi bakunda, kubera baramukunda ku ruhande rw'umubiri ari mu gasho.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Ndipo akawaandikia barua ya furaha
Rero arabandikira ikete ry'umunezero,
na akawafariji kwa yale matatizo mengine waliyokuwa nayo,
hama ababwira kwifata bivanye n'ibibazo barimo.
na wale wapinzani walikuwa wanabuguzi sana, wanawasumbua.
N'abarya abantu babagwanya,
Na akawaandikia barua akasema hivi, kanisa hilo akaliandikia hivi: furaheni,
abandikira ikete ababwira ati, ati rishengero aryandikira ribabwira ati nimunezerwe, ati nimunezerwe, ati ndarisubiyemo kandi, ati mubane umunezero.
furaheni, ninalirudia tena, muwe na furaha. Bwana asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Akawaambia kwamba mahitaji yote, matatizo yote, mumwambie Bwana Yesu, mumukabidhi huyu Yesu, mumukabidhi huyo, maana amani ya Bwana, amani ya Bwana inazidi kuliko ijulikane kwa watu wote.
Arababwira kandi ati ibyo mukeneye byose, ati ibibazo byose, mubwire Yesu wenyine, muhereze Yesu gusa, mumushikirize Yesu. Ati kubera amahoro y'Imana, ati amahoro y'Imana, ati birameze neza ariko bimenyekane ku bantu bose.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Akasema hivi, muwe na amani na watu wote hao, kwa sababu Yesu yu karibu.
Aravuga ati mubane amahoro, ati n'abantu bose abo, ati kubera Yesu, ati kuko Yesu ari hafi.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Akasema kwamba Yesu yu karibu.
Aravuga kandi ati uyu Yesu, ati Yesu ari hafi.
Aliwaambia neno hili akiwakumbusha wasije wakasahau, wasije wakasahau ujio wa Yesu.
Arababwirira ijambo, arababwira abibutsa ati ntimwibagire, ati ntimwibagire, ntimwibagire ukuza kwa Yesu.
Akawaambia, endeleeni Furahi, endeleeni kuwa na furaha, mahitaji yenu yote, matatizo yote mliyo nayo, mumkabidhi Bwana.
Arababwira Ati nimushishikare munezerwa, nimushishikare mubana umunezero, ibyo mukeneye byose, mu bibazo byose, mumushikirize Yesu.
Bwana wetu atusaidie sana, kwa sababu ile amani yake inayotoka mbinguni hawa watu hawawezi wakajua.
Yesu ashimwe cyane. Ati kubera yuko, ati kubera iki ajya amahoro ava mu ijuru ntibashobora kuyamenya.
Sasa wewe ile amani kutoka mbinguni unaipokea ndani ya roho yako.
Rero aya mahoro ava mu ijuru nawe uyakira mu mutima wawe.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Unaipokea ndani ya nini?
Urayakira mu mutima wawe.
Ya roho yako. Bwana wetu akusaidie sana.
Yesu agufashe cyane.
Na wewe mtumishi wa Mungu, na wewe kanisa la Mungu, mahali popote inawezekana, shida haziwezi zikakosekana mbele yako.
Nawe mukozi w'Imana, nawe abashengero ry'Imana, ahariho hose, aho ari hose birashoboka, ibibazo ntibishobora kubura imbere yawe.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana wetu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane.
Shida ni nyingi, shida hizo zinaweza zikakutia hofu mpaka unajisikia nguvu zimelegea, unajisikia kabisa hata hali ya kiroho inapungua.
Ibibazo ni byinshi, ibyo bibazo bishobora gutuma ubana ukwihebura, ukumva ingufu zitangwa kuguheramo, mpaka no mu mutima ugatangura kudehebukirwa.
Lakini leo neno hili linakujia wewe, anasema tangu leo furahia Mungu, ufurahi, ufurahi tena, uwe na furaha, usisumbuke na kitu chochote.
Ariko uno munsi iri jambo rirakuziye ko umuntu w'Imana uno munsi avuze ati guhera uno munsi, ati guhera uno munsi unezererwe, ati unezerwe, unezerwe kandi ubane umunezero, ntiwuhangayikishwe n'ibintu ibyo ari byo byose.
Biblia imetuambia kwamba amani kutoka kwa Mungu tunaipokea ndani ya roho bila watu kujua.
Ati Bibiliya iratubwiye yuko ati amahoro, amahoro kuva ku Mana tuyakira mu mitima yacu, abantu batabitahura.
Wewe mwenyewe utajisikia amani bila mtu yoyote kujua.
Wewe wenyene uriyumva amahoro ata muntu n'umwe abizi, kandi wewe wenyene ni wowe ushobora kubwira abandi, ukabwira ibibazo ufise, nk'uko umukozi w'Imana avuye ngaha yabivuze ati ibibazo uzo yari afise, ati ariko yaririye Imana, ati kubera uno munsi ari muri Kristo yiyumva amahoro.
Tena wewe mwenyewe ndiyo unaweza ukatangaza katika shida zangu nilizonazo, kama vile mtumishi wa Mungu ametoka hapa kwa shida alizokuwa nazo, lakini alimulilia Mungu, na leo kwa sababu yumo ndani ya Kristo anajisikia amani. Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu adufashe cyane.
Anajisikia amani.
Yiyumva amahoro.
Mtu akiwa na Kristo, ukiwa ndani ya Yesu, ni lazima hauwezi ukasumbuka na maneno kutoka nje, usumbufu kutoka sehemu zingine, mambo ya kukuzingiziwa, mambo ya kukuchokoa chokonoa.
Umuntu afise mpwemu, umuntu ari muri Yesu, nico gituma ntushobora kugorwa n'ibintu, ntushobora kugorwa n'ibintu bivuye hanze, ibintu bikugora bivuye mu bindi bihande, ibintu byo kudenderezwa, ibintu byo kukurondera.
Sasa ujisikie amani, kwa sababu neno hili limekujia wewe.
Rero wiyumva amahoro umuntu w'Imana, kubera iri jambo ry'Imana rirakuziye ko uno munsi niwiyumva amahoro, iyumva amahoro kuva mu ijuru, kuva mu ijuru, kuva ku Mana Yesu Kristo.
Jisikie amani kutoka mbinguni, kutoka kwa Bwana Yesu. Yu karibu, yuko karibu kuja, na matatizo hayo unayoyapokea yanatoka kwa shetani, ndiye anataka kukuzorofisha ili usahau ujio wa Yesu.
Yesu ari hafi kuza, Yesu aregereje kuza. N'ivyo bibazo uriko urahura navyo biva kwa Shetani, ni we abigomba, ni we agomba kumererwa nabi kugira wibagire ukuza kwa Yesu Kristo.
Bwana wetu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane.
Hiyo ni kazi ya shetani.
Ico ni igikorwa ca Shetani.
Watu wengi wanajisahau.
Abantu benshi bariyibagira.
Akiwa na shida, akiwa na shida, utamkuta anahangaika, hata hamu ya kuabudu, hata hamu ya kuabudu inapotea, hata hataki kuzungumza na mtu yoyote, anakuwa na hasira, anakuwa na uchungu, anabadilika kabisa.
Iyo afise ibibazo, uromusanga ariko araca hirya no hino, n'umwanya wo gusenga, n'umwanya wo kubanira hamwe gusenga iragenda, n'umwanya wo kuvugana n'umuntu uwo ari we wese. Abantu ishavu ryinshi, abantu umubabaro mwinshi, arababara rwose agahinduka.
Leo neno la Mungu limekujia, linasema kwamba usisumbuke na mambo hayo, furahia katika Bwana, furahi katika Bwana.
Rero uno munsi ijambo ry'Imana rirakuziye, rikubwiye yuko ati ntugogwe n'ibyo, ati nezererwa muri Yesu, ati nezerwa mu Mana.
Yesu yuko karibu.
Yesu ari hafi kuza.
Hii ni kazi ya shetani, anataka kukudhorofisha ili uikose mbinguni, lakini ingawa ni hivyo, Yesu bado anakupenda kwa sababu amekupa nafasi nzuri ya kufika kanisani kwa kuabudu, ya kupokea neno la Mungu, na haya maneno ya Mungu ndiyo dawa ya kukuponyesha wewe, kukuondolea uchungu, kukuondolea matatizo yote.
Iki ni igikorwa ca Shetani, ni we agomba gutendebukirwe kugira ngo uburikire umuntu w'Imana. Ariko ikintu ni iki? Ati Yesu n'ubu aracyagukunda, ati kubera yaguhaye umwanya mwiza yo gushika mu ngoro y'Imana, yo kugira wakire ubutumwa bwiza. Rero aya majambo y'Imana niwo muti, niwo muti wo kugukiza wewe, wo kugira ugukure mu byo mubabaro, wo kugukurako bijya bihura navyo, kugira ntugogwe cyane.
Usihangaike tena, ingia na furaha, furahia Yesu wako aliyekuokoa.
Rero ubana umunezero, nezererwa Yesu wawe uwagukuye mu buja.
Nami nafurahia Yesu wangu aliyoniokoa.
Nanje kandi nezerwe, nezererwe Yesu cyane, nawe yankijije kandi.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Usishigishike, usitingishike na majaribu ya aina yoyote.
Rero ntureke kukwifata, ntuzungazunge, ntuzungazungwe n'ibibazo n'ibisitaza uhura navyo.
Kitabu cha Yakobo ndicho kinasema, heri anayovumilia majaribu, maana atakapokomaa ndipo atavikwa taji la Bwana wetu asifiwe sana.
Iki gitabo cya Yakobo nico kivuga ati harahiriwe umuntu yihangana, uwihanganira ibimugerageza, ati kubera atazoniyamara gukomera azokwambikwa Azokwambikwa igitsibo cy'ubuzima. Yesu ashimwe cyane.
Bwana wetu atusaidie sana.
Yesu ashimwe cyane, shengero ry'Imana.
Hili ni neno la Mungu, na wewe mtu wa Mungu, na wewe kanisa la Mungu, leo hii ni ujumbe kutoka kwa Mungu, ujumbe kutoka kwa Mungu, na umekujia kwako wewe, inakwambia kwamba tangu leo furahia katika Bwana, furahia tena.
Iri ni ijambo ry'Imana. Nawe mwene data, nawe shengero ry'Imana, uno munsi ni ntasho kuva ku Mana, ni ntasho kuva ku Mana, kandi rirakuziye kuri wewe, rirakubwira yuko ati guhera uno munsi unezerwe mu Mwami, unezerwe kandi unezerwe kubera Yesu ari ku rugi.
Yesu yuko mlangoni, Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja, anakuja kulichukua kanisa lake.
Yesu araje, Yesu araje, Yesu araje, Yesu araje gutora ishengero ryiwe, ishengero ryiwe.
Unafikiri kanisa ni nini?
Ati wibaza ishengero ko ari iki?
Watu wa Mungu, usifikiri ni kanisa hivyo ananyakua lote.
Ishengero n'abantu bayo. Bantu b'Imana, ntiwiyumvire muri ishengero rotwara.
Kanisa linalojulikana mbele za Bwana ni wale ambao wamemwamini, wameendelea kuvumilia kwa ndani ya mioyo yao, wamekuwa watakatifu.
Ishengero rimenyekana ni barya abantu bizera kandi bashishikara bizigira mu mitima yabo, kandi bakijijwe mu mitima yabo.
Hiyo mioyo yote ndiyo kanisa, ndiyo kanisa litakalonyakuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
Iyo mitima yabo niryo shengero, niryo shengero, niryo shengero rizoza gutwarwa na Yesu Kristo wacu.
Watu wa Mungu, mkumbuke, wengi mfahamu, wengi wanafikiri kwamba eti nikiwa kanisani, kwa sababu neno linalosema na mimi ni tayari nitakwenda.
Ishengero ry'Imana. Rero abantu b'Imana mwibuke, abantu benshi biyumvira yuko aturi mu ishengero, ati kubera ijambo ry'Imana rivugwa, ati na jewe ndabizi ndogenda.
Unaweza ukawa kanisani, lakini ndani ya moyo wako kuna mambo yanayomchukiza Mungu, kuna mambo yanayomchukiza Mungu.
Urashobora kuba mu ngoro y'Imana, ariko mu mutima wawe hari ibintu bishavuza Imana.
Bwana wetu atusaidie sana.
Yesu ashimwe cyane.
Sasa ujue kwamba lile kanisa, wale waliomo karibu na wewe wanaweza wakanyakuliwa na wewe unabaki wakati umo ndani ya kanisa.
Rero wibuke yuko rero barya abantu bari kumwe nawe barashobora gutwarwa, nawe ugasigara kubera uri mu ishengero gusa.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Kanisa la Mungu linaloaminika mpaka mbinguni ni moyo wako, moyo wako, moyo wako.
Ishengero ry'Imana, ishengero ry'Imana rimenyekana mu ijuru n'umutima wawe, n'umutima wawe muntu w'Imana, n'umutima wawe.
Bwana wetu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane.
Hili ndilo neno la Mungu, hili ndilo neno la Mungu limekujia wewe.
Iri ni ryo jambo ry'Imana, iri ni ryo jambo ry'Imana rikuziye ko we muntu w'Imana.
Mungu yuko pamoja na wewe.
Imana iri kumwe nawe.
Bwana wetu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane. Rero ntugogwe, ntugogwe n'ibintu ibyo ari byo byose.
Usisumbuke na jambo lolote. Yesu anakuja.
Yesu araje.
Kama wewe umepewa nafasi ya kuihubiri Injili katika uimbaji au vipaji vingine katika kazi za kanisani, endelea sasa kuwa na furaha.
Namba wowe wahawe uyu mwanya, wowe wahawe umwanya wo kuvuga ubutumwa, namba ni mu buririmbyi, namba ni mu yindi ngabire yindi, namba ni mu bikorwa byo mu ishengero, shishikara, shishikara ufise uwo munezero, shishikara ukora iyo gikorwa cy'Imana, niyo icyo gikorwa cy'Imana, unezererwe Yesu.
Furahia hiyo kazi ya Mungu unayoifanya, ufurahie tena na Yesu Kristo aliyokuweka katika nafasi hii.
Kandi Imana ya Yesu aho yakuzanye akagushyira muri uyu mwanya.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Kanisa la Mungu, wengi wanakwama hivyo, anafikiri wakati napoingia kanisani ndipo watajua mimi ni mwana kanisa au ni Mkristo.
Ishengero ry'Imana, abantu benshi barakumira uko. Abantu biyumvira ati iyo ninjiye mu ngoro y'Imana, ati biyumvira ati ndi mu ishengero, ati jewe ndi umukristo, ati abantu bazomenya twe turabizi, ati nabo baromenya ati uyu ni uw'ishengero.
Watu watajua, sisi tunajua kwamba huyo ni mwana kanisa, lakini mbele za Mungu naye anaangalia mioyo, yeye anaangalia mioyo, anasema huyu moyo huyo naoona ni kanisa langu.
Ariko imbere y'Imana, Imana iraje mu mutima, Imana yakuberera n'umutima. Imana iraraba ati uyu mutima nawe, uyu n'ishengero ryanje.
Bwana sifiwe sana. Yesu atusaidie sana katika majaribu haya.
Yesu adufashe cyane mu bitugerageza byose.
Biblia imeshatuambia kwamba tufurahie katika Bwana.
Rero Bibiliya tubwira yuko ati tunezererwe mu Mwami, ati Yesu ari hafi.
Yesu yuko karibu. Naomba utusomee mwalimu kwa lugha ya Kiswahili.
Ndagusabe usome mu rurimi rw'Igiswahili.
Mwalimu wetu tusomee tena ule mstari wa 6 unasemaje, na umalize hata mstari wa 7.
Mwarimu wacu dusomere kandi ujya murongo wa gatandatu. Hajya murongo bavuga yuko uwe usome wa gatandatu mpaka n'uw'indwi.
Mungu akubariki sana. Njoo tusomee kama uko tayari.
Kaze mwalimu, ujya w'igiswahili akamusomere
Naomba tusomee, naomba 6.
umurongo wa gatandatu n'uw'indwi.
Soma 6 hapa, nasema hivi: Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Ndio.
Na saba, tunasoma na saba.
Maliza na 7.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Amina.
Asante sana. Bwana wetu asifiwe sana.
Ubarikiwe. Yesu ashimwe cyane.
Hapa ndipo Paulo sasa alipowaambia hao wa kanisa la Filipi katika barua yake, aliwafariji sana,
Aha rero ni ho Pawulo rero yabwiye iryo shengero ry'i Filipi, ababwira muri iryo kete ryiwe, yarabaremesheje rwose, arababwira ati ntimwiruke n'ibintu ibyo ari byo byose, ati ariko ibikenewe kuri mwebwe, ibyo mukeneye byose, mwereke Imana, mwereke Imana, mubwire Imana gusa, ati nawe arokora, Umutima
akawaambia usisumbukie na kitu chochote, bali mahitaji yenu yote, mahitaji yenu yote mumwelekeze Bwana, mumupe Bwana, mumufahamishe Bwana, naye atatenda. Moyo
ambaye unalia, moyo wako ambaye hauna furaha, anasema yeye ndiye atasimamia roho yako hiyo, ndiye atasimamia roho yako hiyo, ili usiendelee kuwa na unini na ukiwa au na udhaifu.
wawe, umutima wawe urarira, umutima wawe, umutima wawe udafite umunezero, aravuga ati jewe nyene, ati niwe arohagararira, arohagararira umutima wawe, niwe azohagararira umutima wawe kugira ntubandanye, kugira ntubandanye ubana intege nke.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Atakumalizia yote, shida zako zote atazimaliza.
Aratubwira byose, ati ibibazo byawe byose arobikora byose.
Bwana wetu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane.
Ninajua kwa wakati huu kuna kitu kinachotusumbua, siyo mahitaji yetu ya kimwili.
Ndabimenya muri iki gihe turimo hariho ibintu byinshi bitugora, ibi si ibintu gusa byo dukeneye by'umutima wacu.
Mungu ameisha tupatia, tumeisha pata baraka, tumeisha pata baraka.
Twaramaze kuronka imihezagiro, twararose imihezagiro, imfungurwa turaronka, amamodoka turatwarwa, amazu turafise.
Chakula tunacho, magari tunayo, majumba tunayo, hayo hakuna usumbufu tena.
Rero ubu nta bintu bitugora cyane ku ruhande rw'umubiri, ariko hari ikintu kitugora cyane, ariko hari ikintu kitugora cyane.
Kwa hali ya kimwili kuna kitu kinakusumbua sana, kuna kitu kinakusumbua. Bwana wetu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane.
Ni matatizo ya magonjwa.
Ni ibibazo gusa by'indwara, ibintu bitugora cyane.
Ninapoangaza sana na kuchunguza kila mmoja, utakuta na matatizo, ana uchungu.
Ndavyo uwo ari we wese usanga ibibazo afise, afise umubabaro, si umubabaro wo kubura indya, si umubabaro wo kubura harara, si umubabaro wo kubura ikimutwara.
Sio uchungu wa kukosa chakula, sio uchungu wa kukosa mahali pa kulala, sio uchungu wa kukosa usafiri, uchungu wa magonjwa, uchungu wa magonjwa.
Ikibazo cyafise n'ikibazo cy'umubabaro, ni umubabaro w'indwara, nibyo ndwara gusa imugoye, niyo ndwara shetani aguma yinjiza mu bakozi b'Imana, mu bakozi b'Imana, kugira abantu babane ubugunge mu bibazo bafite, kugira babane kubera izo ndwara.
Hiyo ndiyo tatizo ambayo shetani anaingiza ndani ya wateule wa Mungu, ndani ya kanisa, ili watu wazorofike kwa matatizo ya magonjwa. Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe.
Munaona mfano kama hapa, shauri ya magonjwa, watumishi wa Mungu hatukuwapata hapa, ni kitu munaelewa.
Rero nk'ubu ndabahaye akarorero, ikibazo cy'indwara, abakozi b'Imana bamwe ntibari ngaha kubera indwara, abandi baragenda, abandi bagendana umusonga w'indwara, imaguru arabyimba, amapuresha ikaduga, umugongo ukababara, inda zikaba atamunezero zifise, umutwe utera.
Shauri ya magonjwa, wengine wanatembea na mwiba wa magonjwa, miguu inavimba, presha inapanda, mgongo unauma, tumbo haina raha, kichwa kinapiga. Hayo yote ni matatizo, ni matatizo.
Ibyo ari byo byose, ibi byose ni ibibazo, ni ibibazo.
Lakini Biblia imesema kwamba endelea kufurahia katika hali ya kiroho, ingawa unasumbuka sana, endelea kufurahi.
Ariko Bibiliya iratubwira, Bibiliya iravuze yuko ati mushishikare, mushishikare munezererwa mu mutima, ati naho wowe uriko uragorwa ushishikare unezerwa.
Bwana wetu atusaidie sana, Bwana wetu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane, Yesu adufashe cyane.
Kanisa la Mungu tupo, Bwana wa kanisa la Mungu tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja.
Shengero ry'Imana turiho, shengero ry'Imana turi kumwe, turi kumwe shengero, turi kumwe shengero.
Usije ukanijibu wakati Yesu yuko pale, wakati ulikuwa umezubaika, unaniambia tuko pamoja.
Ntuze kunyishura ubonye Yesu ashitse hajya.
Yesu akishafika, Yesu atasema hakuna, wewe ni mwongo, hukuwa pamoja na wale.
Mu wundi mwanya uri mu ngoro y'Imana ukavuga ngo turi kumwe, ati araho wovuga ati Yesu wewe urabeshya.
Yesu atakwambia ni mwongo, ulikuwa unaulizwa kama uko pamoja na mtumishi wangu, wewe unasema tuko pamoja, lakini roho yako iko nje, roho yako iko na matatizo, magonjwa yanakusumbuka.
Yesu arokubwira ati wowe umubeshi, ati wewe uriko urabazwa, ati muvyeyi wari kumwe n'umukozi w'Imana, ati wowe ukavuga ati turi kumwe, ariko umutima wawe uri hanze, ariko umutima wawe ufite ibindi bibazo, ibibazo biri kukugora, indwara zakuzungurutse.
Bwana wetu asifiwe sana. Anasema matatizo yote hayo, uwe na furaha, lakini usijali ya masumbufu hayo.
Rero yavuze ati indwara zose ufise, ati uba n'umunezero, ati ntubane, ati ntubane n'ibikugora, ubwire Yesu gusa, ubwire Yesu gusa ibyo ukeneye, ibyo ukeneye byose gusa, ubwire Yesu gusa.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu mahitaji yako yote, mahitaji yako yote atayatenda. Lakini tumwambie tukipitia wapi?
Ariko tumubwire duciye mu nzira y'amasengesho, mu nzira y'amasengesho, mu nzira y'amasengesho, mu nzira y'amasengesho, mu nzira y'amasengesho.
Njia ya maombi, kuomba, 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 kuomba. Bwana asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane. Ishengero ry'Imana ni gusenga, vuga nawe gusenga, vuga ku ijwi rirenga, vuga kandi mu Imana, vuga kandi mu Imana, gusenga.
Kuomba, sema na wewe kuomba, sema kwa sauti kubwa, sema tena, sema tena, amena.
Amina.
Hilo sasa ndilo tunalolitegemea.
Icyo rero nico dukeneye, kandi nicyo turindiriye.
Tunaishi sasa kwa maombi, ingawa tunasumbuka, ingawa miili yetu inatusumbua, tunaishi kwa maombi.
Rero turabayeho, tubayeho ku masengesho, naho tugorwa, naho imibiri yacu itugora, turabayeho, tubayeho ku masengesho.
Mungu atatusimamia.
Imana yoduhagararira mu mitima yacu, ntiturogwa na gatoyi, ntiturogwa mu maboko ya shetani, ntibiroshoboka na gato, naho byogenda gute.
Roho zetu hazitatumbukia kamwe mikononi mwa shetani, haiwezekani. La hasha, tumeokoka, tunajua Yesu yu karibu, anakuja, tunamtegemea yeye, tunamtegemea Yesu.
Twarakijijwe, turazi Yesu Kristo. Yesu ari hafi kuza, araje, araje, turamurindiriye, araje, turamurindiriye.
Haleluya, haleluya!
Haleluya, haleluya!
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Kuna kitu kingine, Mungu anatulinda sana,
Hari ikindi kintu kandi, ikintu Yesu Imana iturinda cyane, agomba kutwibutsa kandi ishengero ry'Imana, ishengero ry'Imana akunda
anataka kutukumbusha tena kanisa la Mungu analolipenda katika matatizo
Akusumbue.
Ntukeneye ko bikugora,
Lakini Biblia hii inatukataza sasa.
ariko Bibiliya iratubuza rwose
Tuwe na kikomo, tuwe na kikomo.
tubane ikintu.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Unajua kwamba huwezi ukasema kwamba mimi sina hasira.
Turabizi yuko ntiwovuga ati jewe nta shavu mfise, uroba uriko urambesha cyane.
Hapa utanidanganya nao. Umwambie mwingine, na mimi hapa kweli hasira ninayo.
Ubwire uwundi nanjewe kandi ndafise ishavu.
Bwana wetu asifiwe sana.
Iyo Yesu ashimwe.
Na Yesu ana hasira, alikuwa na hasira wakati alipofukuza wale waliokuwa wanauza, wameuza soko nyuma ya
Na Yesu yari afise ishavu igihe yirukana barya abantu badandaza baguranye mu ishengero, yarashavuye cyane, yarashavuye ahitamo kubagwanya arabirukana.
alikasirika sana, akaamua kuwafukuza na kuwachapa. Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Haleluya.
Haleluya.
Kwani kama huna hasira wewe, hapana, hilo huwezi ukadanganya mtu.
Rero nabo udafise ishavu, ico wowe nta muntu wokubesha ku muntu, ariko Bibiliya igomba kumpanura jewe na wewe iguhanure.
Lakini Biblia inataka inishauri mimi na wewe ikushauri. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Waefeso, Waefeso, Waefeso sura ya 4.
Ugurura Bibiliya yawe muntu w'Imana mu gitabo cy'Abaefeso, igitabo cy'Abaefeso, igitabo cy'Abaefeso igice cya 4.
Haleluya, sura ya 4.
Haleluya. Igice cya 4.
Waefeso ni pale nyuma tu kidogo, usiende mbali, ni hapa karibu.
Abaefeso,
Waefeso, Waefeso ndiyo 4.
Abaefeso 4,
Waefeso 4,
Abaefeso 4 ni harya twari nyene, si kure cyane.
Waefeso 4, sura ya 25.
Umurongo wa 25, umurongo wa 25.
Tusome sura ya 25. Nilikuwa nimekosea. Sura ya 25.
Mumbabare nibagiye 25, igice cya 25,
Yeah. Sura ya 25. No. Sura ya 4 mstari wa 25.
igice cya 4 umurongo wa 25.
Yes, thank you. Urakoze cyane.
Murakoze cyane.
Ya, ugurure Biblia zanyu.
Ugurura mufungure Biblia zenu.
Mwe rero muri babandi b'Igiswahili baze kudusomera.
Basi wale wa Kiswahili na wao pia watatusomea.
Turasoma 25 na 29.
Basi tunasoma 25 na 29,
Alafu na 30 na 30 na 32.
hama 32, 30 na 32.
Tutasoma kwa lugha ya Kirundi. Tutasoma kwa Kirundi.
Turasoma mu Kirundi.
Kwa Kirundi wanasemaje katika kichwa cha neno?
Mu Kirundi baravuga ngo iki umutwe w'amajambo?
Wanasema kwamba, ngoja nisome kwa Kiswahili. Kichwa cha neno kinasema hivi: tabia za Mkristo.
Umutwe w'amajambo uvuga
Tabia zinazofanana na Mkristo.
ati ingeso zikwiranye n'umukristo.
Bwana asifiwe sana. Sema tabia zinazofanana na Mkristo.
Vuga ati ingeso zikwiranye n'umukristo.
Zinazofanana na Mkristo.
Semeni kwa Kiswahili.
Vuge mu Kiswahili.
Hatukijinyamazia. Semeni kwa Kiswahili, tabia zinazofanana na Mkristo.
Tabia zinazofanana na Mkristo.
Asante sana, mubarikiwe sana. Naona hata mama mmoja pale, akina mama wawili wameshajua.
Murakoze cyane, muhezagirwe. Ndabona abavyeyi babiri hanze bamaze kubimenya, badugije umutwe, ivyo biboneka ko babitahuye.
Wanafanya hivi ni kama wameelewa hilo Kiswahili. Bwana wetu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane.
Sasa tutasoma kwa lugha ya Kirundi.
Rero turaza gusoma mu rurimi rw'ikirundi.
Yule mwalimu wetu pamoja na pasta watatusomea.
Ujya mwarimu wacu hamwe na pasiteri baraza kudusomera.
Ngoja niwapangie hawa, ngoja niwapangie hawa.
Hinga bahereze urutonde.
Naomba sasa mchungaji ujaribu kutangulia kama mchungaji, uanze mstari ule wa 25 hadi 29, na mwalimu wetu Charles naye amalizie mstari wa 30 hadi 32.
Wewe nka pasiteri utangure, uhere kuri 25 mpaka 29, na mwalimu wacu Charles nawe arasoma 30 mpaka 32.
Nafikiri umeishapata.
Ndibaza wamaze kubaronka muntu w'Imana.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Atangulie mchungaji.
Rero atangure pasiteri.
Ngoja kwanza nisome mimi, ngoja nisome tu hapa hapo, usiondoke hapo hapo.
Rero reka mbanze jewe nsome.
Ehe, nitasoma kwa lugha ya Kirundi.
Ndasoma mu rurimi rw'ikirundi.
Wale wanayosikiliza lugha ya Kirundi munifuate vizuri vizuri sana.
Bajya mwumviriza ururimi rw'ikirundi, munyumvirize neza rwose rwose rwose, munkurikire neza shengero ry'Imana.
Ehe, ni lugha
Ni ururimi, ni ururimi, ni ururimi rutahurika n'abajya batahura ururimi rw'igiswahili.
inayoeleweka na wale wanayosikia lugha ya Kiswahili. Baada ya kumaliza mimi kusoma, na wewe tena utege sikio mpaka na wewe utoke hapo umefaidika.
Nanjye mpejeje gusoma, na wewe kandi utege ugutwi kwawe hamwe uza kuva ngaha urose.
Bwana wetu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane.
Nitasoma kwa lugha ya Kirundi. Panasema hivi: ingeso zikwiranye n'umukristo. Avuze ngo maze mwiyambure ibinyoma, umuntu wese avugane vy'ukuri na mugenzi we, kuko turi ingingo za bagenzi bacu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amena.
Kuko turi ingingo z'abande, Z'abagenzi bacu. Nimwaraka ile hasira ile, nimwaraka ntimukoreshe icyaha, izuba ntirigere, izuba ntirirenge, izuba ntirirenge mukigize gute? Mukiratse. Aho hantu n'umutihani ukomeye. Nuko haleluya, Yesu adufashe cyane. Kandi ntimuhe Satani icyicaro. Urumva wa mutego, ntimuhe Satani icyicaro. Uwiba ntakongere kwiba, ariko afumwe acumukura, akoresha amaboko yiwe ivyiwe kugira ngo aronke ivyo gufasha abandi. Hanyuma 29 havuga ngo ntihagire ibiyago bibi biva mu kanwa kanyu, ariko muvuge ijambo ryiza ryose ryo gukiza ukwiye kuribwirwa, kugira ngo riheshe abaryumvise ubuntu bw'Imana. Amina. Kuri 30 ngo kandi ntimubabaze Mpwemu Yera w'Imana yabashiriweko kuba ikimenyetso gushitsa ku munsi wo gucungurwa.
Amen.
31 umururazi wose, ukujingitwa, ishavu rirenze, gutongana no gutukana bibavemwo hamwe n'inzigo yose. Mugiriranire neza, muharirane, muharirane imbabazi, muhane imbabazi, muharirane nk'uko Imana nayo yabahariye murinde muri Yesu.
Yesu.
Haleluya.
Amena.
Amen.
Tuvuga ati Yesu dufashe,
Yesu utusaidie.
Yesu dufashe.
Yesu dufashe.
Yesu dufashe.
Yesu tusaidie.
Yemwe naje Yesu nafashe.
Na mimi Yesu anisaidie.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashukuriwe
Amena.
Reka mwumve rero mu rurimi rw'Igiswahili.
sana. Basi ngoja nisikie katika lugha ya Kiswahili.
Tega sikio sasa lugha ya Kiswahili kamili.
Basi tega sikio kwa lugha ya Kiswahili.
Ndiyo, soma mtumishi wa Mungu.
Karibu some mchungaji.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ubarikiwe.
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Yes.
Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi.
Ndiyo.
Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
Iliyo nzuri. Ndiyo. Ehe.
Neno lolote lililo uovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumufaa mwenye uhitaji, ili liwape neema wanaolisikia.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Mwalimu wetu Shari.
Some katika mstari wa 30.
Ubarikiwe.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu
Ndiyo.
wa Mungu ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Amen.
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 Ubarikiwe sana.
Uhezagirwe cyane.
Bwana wetu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Kanisa la Mungu.
Shengero ry'Imana.
Kanisa la Mungu.
Shengero ry'Imana.
Hili neno ni ngumu kwako.
Iri jambo ni jambo rihambaye kuri wewe.
Hili neno ni ngumu kwangu.
Iri jambo ni jambo rihambaye kuri jewe nanje.
Lakini yote yanawezekana mbele za Bwana.
Ariko vyose birashoboka imbere y'Imana.
Huyu ni Paulo vile vile.
Uyu ni Paulo urya nyene.
Hili kanisa la Efeso vile vile yeye mwenyewe ndiye lilianzisha, akakaa na kanisa hilo miaka miwili, miaka miwili akiwa
Iri shengero ry'Abanyefeso, iri nyene wenyene niyo yaritanguje, ama aba kuri iyo shengero imyaka 2, abaho imyaka 2 Amufasha iri shengero nyene, iri shengero nyene ryaramufasha.
Kanisa hilo lilikuwa linamhudumia, na hatimaye siku moja akaaga, akaliaga, akaenda Yerusalemu.
Rero kandi igihe kimwe arapfa, arapfa, hama arasezera agenda i Yerusalemu.
Wakati wa kuaga, hata wanakanisa pamoja na wajumbe wa kanisa walimsindikiza, wa kanisa likalia, hawakutaka atoke katika kanisa hilo la Efeso, walitamani awe nalo.
Hama mu mwanya w'isezera n'abanyeshengero hamwe n'abakozi b'ishengero baramuherekeje, baramuherekeje. Ntibagomba kuhavaho, ntibagomba kuhavaho muri iryo shengero,
Bwana, usizubaike sana hapa,
ntibagomba kuhava ngaho kuri iryo shengero.
tutayumba. Bwana wetu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane, Yesu adufashe cyane, Yesu adufashe cyane, Yesu adufashe cyane.
Bwana wetu atusaidie sana. Bwana wetu atusaidie sana. Bwana wetu atusaidie sana. Kanisa hilo la Efeso lilikuwa linampenda, na yeye pia alikuwa analipenda, kwa sababu miaka miwili yote walikuwa wanamhudumia,
Iryo shengero ry'Abanyefeso ryaramukunda, nawe kandi yararikunda, kubera imyaka 2 yose baramufasha, baramufasha.
na wakati mwingine na yeye alikuwa anajifanyia kazi kama hivi, anajifanyia kazi, anapata hela, naye anawasaidia wale ambao ni wa masikini, anawasaidia wengine walikuwa wanamtembelea, naye anawasaidia kile wanachokihitaji kutokana na vile alivyojipatia kwenye mikono yake, mikono yake.
N'ikindi gihe kandi wenyine ikindi gihe yabikorera akazi nk'uko nawe yabikorera akazi, aronse amafaranga, nawe yarafasha bariya bagowe, bariya kandi bandi bajya bamugendera, nawe kandi yarabafasha kirya bari bakeneye kuvana n'ibyo yari yaronse mu bivuye mu maboko yiwe.
Bwana asifiwe sana. Wakati sasa alipoondoka, basi alifika Yerusalemu.
Rero ico gihe amaze kugenda, yarashitse, ashitse Yerusalemu.
Bwana wetu atusaidie.
Yesu adufashe cyane.
Na akarudia tena akawaandikia barua kwa Waefeso.
Arongera arasubira kandi arabandikira ikete kandi ku Banyefeso, kandi ababwiye abashimira.
Kwanza aliwashukuru. Bwana wetu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane.
Naye akasema tena, mjihadhari, mjivue, mjivue uongo, mjivue uongo.
Nawe kandi aravuga yuko ati mwiyubare, ati mwiyambure, ati mwiyambure ububeshi, mwiyambure ububeshi.
Kila mmoja azungumze na mwenzake jambo la maana.
Ati kila muntu wese avugane na mugenzi we ikintu cy'ukuri.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Mazungumzo ya Mkristo, hakuna uongo.
Ukuvuga k'umukristo nta bubeshi bubamo.
Watu wengi ulimi umetekwa na shetani.
Abantu benshi ururimi rwafashwe na shetani, usanga umukristo ashyira imbere ibintu by'ububeshi, ashyira imbere ibintu by'ubujanja, kandi yarakijijwe.
Unakuta Mkristo anaweka mbele mambo ya uongo, anaweka mbele mambo ya ujanja, wakati ameokoka. Lakini Biblia imetuambia hivyo, tujivue uongo, kila mmoja aseme ukweli na mwenzake, kwa sababu sisi tuko viungo vya wenzetu hapa.
Ariko Bibiliya iratubwiye yuko ati twiyambure ububeshi, ati umwe wese avuga ukuri na mugenzi we, ati kubera yuko twese twebwe turi ingingo za bene wacu.
Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane. Shengero ati ntihagire umuntu avuga kandi ati ririya shengero rya Pentekoste ati n'ababeshi, ati kubera isamaki biroze, ati n'izindi samaki zose ziba zigenda.
Asije akasema kwamba lile kanisa la Kipentekoste ni waongo, maana samaki moja kioza, si hata wengi wamefanya nini? Wewe unayosema uongo unamsingizia mwenzako.
Wewe uvuga ububeshi, wewe ubeshera mugenzi wawe, bajya abapagani nabo babona ati bariya bantu n'ababeshi, ati barabeshanya, ati abantu benshi turinjira, ukumva uriko uravuga, uvuze mugenzi wawe, irya si ubutumwa uriko uravuga.
Wale wapagani nao wanaona kumbe wale watu ni waongo, wanasingiziana, hatuwezi tukaingia. Wewe utafikiri huku unazungumza, ukimteta mwenzako, hiyo siyo injili unaihubiri. Bwana wetu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane, Yesu adufashe cyane.
Bwana wetu atusaidie sana. Kila mmoja amuweke mbele mwenzake.
Kila muntu uwo ari we wese ashyira imbere mugenzi we.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana wetu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane, Yesu adufashe cyane.
Bwana wetu atusaidie sana. Yale maongezi yako Mungu anayaangalia.
Rero bigira twongere ko Imana iraraba.
Tena ule uongo unaziwia watu, wanakataa kukufuata wewe mahali unapoabudia, na wanasema kwamba lile kanisa ni la waongo.
Rero burya bubeshi burazibira abantu, baranka kugukurikira wewe aho hantu wowe usengera. Baravuga yuko ati ririya shengero ni ry'ababeshi, si uko biri shengero.
Si ndivyo ilivyo? Uone sasa wale ambao wangeokoka wameziwiliwa na maneno yako, damu yao ile Mungu ataihesabu kwako.
Rero urabe ati bariya abantu bokijijwe bakubizwa na wewe, amaraso yabo, amaraso y'abaroharurwa kuri wewe.
Haleluya! Mungu atahesabu kwako, wewe atakuhesabu kwako.
Imana izoharura ajya amaraso kuri wewe, wewe izoyaguharurako.
Leo kama unakumbuka, leo hii lisipite bila kuomba msamaha.
Namba wibuka uno munsi iri jambo riri utavuze ntirirenga utasabye imbabazi.
Bwana, lisipite bila kuomba msamaha. Bwana wetu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane, Yesu adufashe cyane.
Bwana wetu asifiwe sana. Anaendelea kusema hasira, anasema hasira, unapokasirika, nimeshalizungumzia mwanzo, unapokasirika jua lisitue ukiwa umefanyaje?
Rero ashishikara avuga ati, aravuga ati ishavu, ati iyo ushavuye, iri twarivuze kuva mu ntango, ati iyo ushavuye izuba ntirirenge Izuba ntirirenge umeze gute?
Ukiwa umefanyaje?
Izuba ntirirenge ukigizene.
Tuko pamoja?
Turi kumwe shengero?
Eh?
Turi kumwe?
Tuko pamoja?
Turi kumwe?
Tuko pamoja?
Turi kumwe?
Jua lisitue ukiwa umefanyaje?
Izuba ntirirenge ukigizene.
Eh?
Ukiratse.
Eh?
Ntirirenge ukishavuye.
Maana hata ikiwa ndani ya nyumba leo tumetokana na ugomvi usiku.
Naho vyogenda gute, ati naho uba mu nzu, naho.